Kidogo ama Turkana pale, sio?
Naam,
Kalokol sijui. Samiri yuko hapo anajua hizo area. Kuna sehemu hakuna maji, unaona?
ndiyo mwalimu.
Ima unataka kusali, ima unataka pengine kwenda haja. Sasa hauwezi ukatumia maji, hii inakuwa ni emergency. Kama Muislam, Mwenyezi Mungu anatupa sasa njia mbadala, kitu kingine ambayo kama maji hakuna usikose kufanya ibada kwa kisingizio kwamba maji hakuna. Kwa hiyo ndio Mungu anatuambia tutumie mchanga ulio msafi.
Sawa sawa, nimekupata.
Shanisikia vizuri? Ehe, hiyo ni kwetu. Sasa narudi kwenyu. Wewe umeenda pengine kufanya kazi, pengine umepelekwa transfer pengine kule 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 Turkana pengine, ama umepelekwa Northeastern, sawa eh?
Yes,
Haya, unataka kwenda pengine haja. Haya, hakuna maji, hakuna nini, hakuna tissue paper. Wewe kama Mkristo naambiwa utumie nini?
wajua hapa ni upande wa choo, na choo kulingana kutoka kitabu cha Torati mpaka Injili hakuna masharti yote kwa choo imepewa.
Ndio hiyo, asubiri. Kwa hiyo nyinyi kwa choo mkienda ni hivyo tu, unatumia kitu yoyote.
Tukienda kwa choo ikiwa hakuna tishu, kwa sababu mimi nimekaa na Waislamu, hata mimi hutumia maji.
Eh. Ah, mi sitaki maji, wachana na maji. Sisi tumepewa, usikusingie kwetu. Nakwambia hivi, huko kule kule mbali Mandera.
Ndiyo.
Kwanza sikiliza, ukienda Mandera hata wauzi tishu.
Kweli kweli, hata mwalimu.
Kwanza hata wauzi tishu, hata pengine wajui, sio?
Ndiyo mwalimu,
Hamna. Sasa wewe imefika time, unajua hii inaitwa call of nature, sijui shanielewa vizuri.
ya kwenda haja. Yes, nimekuelewa kabisa.
Kwa hiyo inakuja bila time, wewe uicontrol, hauna uwezo juu yake.
Ndiyo.
Sasa ishakufika sasa wewe, wakati imekufika pale dukani hamna tishu, na wewe ni Mkristo.
Yes,
Haya, uko sehemu hiyo hiyo kavu ambayo hakuna pia maji, maji hamna, tishu hamna.
ndiyo.
Wewe Mkristo utatumia nini?
Yes, mimi ninaweza kuwa labda nilitembea na kitabu, naweza toa peji moja hapo katumia,
Wewe Ah, subiri, acha ujanja, wacha ujanja, wacha ujanja. Kuna sehemu hata kitabu hiyo upati, unatembea na kitabu.
inaweza kuwa nimetembea nayo,
Subiri, sitaki unaweza, nataka njia mbadala ambayo wewe umepewa.
kwani huko hakuna matawi, hakuna nyasi.
Ndi Waislamu takbir! Yaani anasema atumia nini? Ikiwe na miba ndio kiama chako, ama upate ile ya kuwashawasha ndio kiama chako. Sasa maana kuna ingine unaweza kujipaka hivi na washawasha mwili, alafu ndio iko karibu, alafu huyo Shadrack pale, Shadrack. Sasa hiyo matawi ama hiyo majani, hiyo ni fikira ya kichwa chako.
Naam.
Nataka njia mbadala ambayo wewe kama Mkristo umepewa.
Sasa kama niko na maji nitatumia maji, na kama hakuna maji, hakuna tishu hapa sasa itabidi tu nikubali yoyote itakayokuwa mbele.
Nasema maji hakuna.
Ni sawa sana na Muislamu kuambiwa akikosa chakula chochote awapo sehemu mbalimbali aweza kula nguruwe. Yes,
Huyu mtoto ana hekima huyu. Kwa ufupi ni hivi kwamba anajua hamna, ndio ukweli, hamna. Maanake kuna situation ambayo utapatikana inakuwa ni emergency. Ndiyo maana katika Uislamu tunapewa kwamba hamna maji, tumia mchanga. Kwa nini? Kwa hikma ya Mungu kwamba mchanga hakuna sehemu utakosa.
Mwalimu.
Subiri kidogo, wewe usha hang the gloves.
Sawa.
Sasa kama ulikuwa katika ring uka hang the gloves, tena unaitisha mwalimu ya nini? Unarudi tena katika vita, si ndio imeisha?
Tena
Refa anapiga firimbi na mwenye kunuliwa mkono ameshinda, inakuwa anashindwa na pesa anaenda nazo kama kuna pesa.
ndio sasa.
Subiri sasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika Uislamu naambiwa tujisafishe kwa maji, ima kwa kutawadha pia tutumie maji. Haya, maji hakuna, sasa ndio naambiwa tayamam kwa kutumia mchanga, na mchanga huo Mungu anasema mchanga ambao ni udongo mkavu. Kwa hiyo ni hikma ya Mungu kwamba hauwezi ukatembea ulimwengu mzima ukasema wewe umekosa udongo, haiwezekani. Lakini unaweza tembea ukakosa maji, Unaweza tembea ukakosa tishu pepa, unaweza ukatembea wewe katika sehemu hujatembea ukakosa hata hiyo matawi unayosema wewe.
Mwalimu, sawa sawa sawa
Subiri kidogo kwanza nifundishe, siwe na haraka haraka.
sawa,
Kwa hiyo kuna mahali unaenda kukavu, hata matawi haupati. Sasa hapo Mkristo unakuwa una shida. Ndio hapo unaona sasa ukweli wa Uislamu kwamba Mungu amewafanyia wepesi Waislamu. Sasa wewe unapotaka ukejeli ama ukaona pengine ni njia mbaya, sasa wewe Mkristo unakuwa una kazi. Ndio unapata wengine wanatumia box, wengine wanatumia branch, inakuaruza kweli. Unaona, wengine matawi kama huyu sasa anatumia kichwa. Lakini ukweli wa maneno ni kwamba Ukristo haijaweka njia mbadala kwamba ikikosekana kitu cha kutumia pengine kwa kujiosha kwamba atumie nini. Lakini ukisema kwamba Ukristo haijafundisha mtu atumie nini, pale unadanganya. Patie nikuoneshe kitu ulikuwa hujui. Mwalimu, 23:10 ama 10:23?
Naam, Mathayo,
23:10 Torati.
Kumbukumbu la Taurati
Hiyo ndio kitu ambayo unatumia wewe hujui. Usiseme usitumie tishu, usitumie matawi. Ushasikia? Usitumie box. Hiyo vitu usitumie. Ya kutumia ndio angalia. Saa hii hata hizi makaratasi nylon tayari zinapigwa marufuku pole pole. Mwisho tishu itapigwa marufuku, utajipanga. Shauri yako. 23:10 Torati.
Inasema 23:10 inasema akiwa kwenu mtu awaye yote
Ndio. Akiwa kwenu mtu awaye yote, twende.
asiyekuwa ni tohara
Ndio. Unaona, mtu si msafi, mfano tu si msafi. Kwa sababu gani?
kwa ajili ya yaliyomtukia usiku.
Kwa ajili, unaona, kwa ajili aliyomtukia usiku, yaani mtu amenajisika kwa chochote ambacho kimemtokea usiku. Twende.
Inasema hivi mwalimu wangu, na atoke nje ya kituo,
Ndio. Unaona, atoke nje ya kituo, bimaana asikae pale katika ile compound, atoke nje ya compound, twende, wala
wala asiingie ndani ya kituo,
na asiingie ndani ya compound, twende.
lakini na iwe ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji.
Lakini ndiyo, mpe huyo.
Anayo.
Unasikia mambo hayo?
nimesikia.
Kijio vyote ikiwa itakutoka kitu ambacho ni najisi, toka nje ya compound, nenda kajioshe kwa maji.
Na hiyo si sehemu ya ibada.
Kwani sisi Waislamu tunapoosha maji ni sehemu ya ibada?
Hiyo inavyozungumza hapo si sehemu ya ibada.
Ndio nakwambia Waislamu wanapokuwa wanaenda haja ni sehemu ya ibada.
Ndio sasa nataka unielezee hiyo.
Hapo ni general. Wewe ulisema kwamba Ukristo haijatoa guideline, lakini Biblia imetoa. Wewe ndio haujaona hiyo andiko. Sasa mimi nakuonesha, alafu unaanza kunifundisha saa hii.
Wewe sijaona. Mwalimu, si kukufundisha. Mimi swali langu ni hivi.
Haya swali.
Ikiwa wewe umesema kuhusu mchanga, ukasema maji, ukasema tishu, ina maana ya kwamba Muislamu yeyote akikosa maji na akose mchanga, maombi yake kwa Mungu hayafiki.
Sasa niambie mchango utakosa wapi?
Na sasa kama uwapo uko kwa ndege
Angalia, utakosa kila kitu lakini mchanga huwezi kosa ndugu yangu.
na kama na huo mchanga
Utakosaje? Wakati matirio yote ni mchanga, wewe ni mchanga.
haina shida mwalimu. Swali langu ni hivi.
Wewe ongea mambo mengine, lakini kusema kwamba mchanga unakosa, hiyo si swali.
Swali langu ni hivi. Pasipo mchanga na maji Muislamu maombi yake haijibiwi? Hiyo ndio swali.
Nini hiyo?
Pasipo maji na mchanga maombi ya Muislamu haijibiwi.
Mchanga na maji, hiyo ni katika kujisafisha, sio mambo ya ibada hapo. Hapo ni usafi kabla ya ibada, kwa sababu ibada, subiri, ibada yoyote ukiwa mwanadamu lazima ujitakase mwili na roho.
Sasa wacha
Ndio, subiri, ndio Mungu akubali ibada. Kama wewe haujajisafisha mwili, haujaitakasa roho yako, Mungu haikubali ibada yako. Kwa hiyo hayo naizungumza ni matayarishi kabla ya ibada. Ushanisikia vizuri? Lazima uwe msafi kwa mwili, lazima uwe msafi kwa roho. Sasa Waislamu ndio wanaambiwa najisi ya aina yoyote wanatumia maji kabla hawajaingia katika ibada. Na ndani ya ibada, mfano ndani ya msikiti, lazima iwe safi, lazima iwe ni tahara. Hata kama si msikiti, umekusudia kusali sehemu yoyote, lazima sehemu ile iwe safi, isiwe na najisi ya aina yoyote.
Kwa hiyo hiyo ni matayarisho kabla ya ibada.
Mwalimu, hiyo mambo yote ni mambo ya mwili tu,
Ni mambo ya nini?
ya mwili tu.
Kwani wewe uko hapa kiroho ama kimwili?
Mimi sasa niko hapa tunazungumzia mambo ya kiroho.
Ndio, tuache kuzungumza. We Mungu amekuumba kimwili ama kiroho?
Nataka nikupe andiko. Andiko acha nikupatie.
Subiri kidogo. Wakati Mungu anasema ujitakase, anasema utakase roho ama utakase roho na mwili?
Nipe hiyo andiko inayozungumza hivi.
Mpe huyo 44:9 Ezekiel. Angalia huyo, ati nipe hiyo andiko. Ya yeye mwenyewe hana, hajui mwenyewe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yuko kwa ICU, miguu juu imefungwa na bandage, alafu bado anakuuliza nipe andiko.
Ezekieli, Ezekieli ngapi ngapi?
44:9.
44:9 inasema hivi, mwalimu wangu.
Hakuna nabii alikuja kufundisha ibada ya roho peke yake, hakuna. Nabii wote walikuja kufundisha ibada ya mwili na roho. Ndiyo maana Yesu alisujudu. Kusujudu ni kimwili, si kiroho. Yesu alifundisha wanafunzi kutawadha, wanatawadha mwili, sio roho. We namna gani? Twende 44:9 Ezekiel.
Inasema Bwana Mungu wako asema hivi,
Bwana Mungu wako asema nini?
hapana mgeni ambaye moyo wake haukutahiriwa wala mwili wake haukutahiriwa.
Hapana mgeni ambaye moyo wake haukutahiriwa wala, unaona, subiri. Kwa hiyo kutahiri ni mwili na roho, bimaana kutakasika ni mwili na roho. Hakuna nabii duniani amekuja kufundisha kutahirika ya roho peke yake, hakuna, haijatokea, haitatokea, wala usisubiri. Ushanisikia vizuri?
Mwalimu, hapa nimekusikia na nimeelewana na wewe kwa hiyo andiko.
Asante. Waislamu takbir. Ashaelewa. Kwa hiyo ibada ya kuja kusema roho peke yake hamna. Yesu mwenyewe kasujudu kimwili, sio kiroho. Kimwili na roho umenyenyekea. Na Waislamu pia katika ibada wanasujudu kimwili na roho pia inatii. Ndio Mtume anatuambiaje? Anasema kwamba Mwenyezi Mungu haangalii sura yenu, haangalii mwili wenu, lakini anaangalia mioyo yenu. Unaona, Mwenyezi Mungu anaangalia moyo, anaangalia amali.
La yanala Allahu luhumuha wala dima'uha.
Bimaana unaposujudu anaangalia mwili wako, ndio umenisujudia, na pia anaipima roho yako kwamba ile imani umesujudu nayo ni kwa ajili ya nani. Yote mbili lazima ipimwe. Shanipata vizuri eh?
Hapo ni kweli.
Asante. Haya, swali lingine.
Swali langu ni hivi, kwa sababu mara mingi sijui ni kama nakosea, kwanza naomba msamaha.
Hujakosa.
Yaani ndio nasema kama nakosea naomba msamaha kwanza.
Subiri kwanza. Wewe ni mwanafunzi, ushasikia? Na mwanafunzi anajifundisha.
Sasa
Kwa hiyo swali lolote unataka liko popote pale, we leta tu, hatuna tatizo.
kama kawaida Muislamu anapenda kuswali akiwa kwanza anavyotawadha huwa na hata kwanza pia anasukutua.
Haya,
Kweli si kweli?
kweli
Anasukutua ama asukutui?
kwanza ulijuaje na wewe si Muislamu?
Sasa nimekaa na Waislamu.
Kama si udaku ulijuaje?
Si mimi nimekaa na Waislamu.
Subiri kidogo, mambo yetu inatuhusu sisi, sawa eh?
Ndio nataka mnipatie maana yake.
Subiri wewe, ngoja Shadrack. Mambo yetu inatuhusu sisi, sawa?
Naam.
Katika vitabu vyetu. Wewe ulijuaje na wewe ni Mkristo?
Nilisoma kitabu kinaitwa Kama Ilivyokuwa Sala ya Mtume.
Hayo kitabu iko wapi? Ilete kiweke hapo.
Sasa hivi sina, niliacha pwani.
Sasa hatuta discuss kitabu ambacho hakipo.
Sasa ndio mimi
Kitabu, sikiliza, kitabu ambacho hakipo hatutakikizungumzia.
mwalimu wangu ndio nilikuwa nauliza hivi, hiyo maana ya kusukutua ni nini?
Subiri, nakwambia hivi, kile kitabu kilete pale, halafu tutazungumza.
Na swali lingine, kawaida Muislamu anaposujudu ni lazima aangalie mahali panaitwa kibla, aelekee kibla, ama mahali panaitwa Mak ama Umra, sehemu za huko, angalau mengine siyajui.
Twende.
Sasa Ibrahim, Isaka, Yakobo, Musa walikuwa wakisujudu wakiangalia wapi? Na kama kawaida tena Muislamu kabla aanze kusujudu ni lazima wakati ametoa viatu amedawadha, lazima awekelee mkono wa kushoto, sijui wa kushoto wa kuume namna hii. Swali langu ni hivi, Ibrahimu na Isaka na Yakobo na Musa walikuwa wakifanya mambo kama hayo?
Sasa hiyo nayo unaleta udhibitisho kwa sababu kwanza Mimi nitakujibu moja ya kuweka katika mikono na nini. Hii ndio nakwambia udaku unayo mingi. Udaku itakuwa wewe mtoto. Lakini kujibu tu hivyo hivyo. Haya, Waislamu kwanza tunaposali kweli tunaelekea Meka. Ushasikia?
Naam.
Tunaelekea Meka. Sio mambo nasema umra, umra mambo mengine. Hiyo ni somo lingine. Tunaelekea Meka. Pale Meka kuna nyumba takatifu ambayo ameijenga Nabii Ibrahim alayhi salam. Baada ameijenga amekamilisha, Mwenyezi Mungu akatoa amri watu waelekeze uso zao pale. 249 Qur'ani. Hiyo ndio Qur'ani inasema. Kwa hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna tatizo. Na amri hiyo pia walipewa Waisraeli, watu wa vitabu. Lakini wewe si mtu wa kitabu, maana yake uifuati, kwa sababu watoto wa kitabu kuna kibla wanaelekea. 249 Qur'ani, twende.
Inasema min haithu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alharam wa innahu lalhaqu min rabbik wama Allahu bighafilin amma ta'malun.
Kabisa. Kabisa, twende mwalimu.
Inasema na popote uendako, geuza uso wako kwenda,
Popote uendako, unaona, geuza uso wako kuelekea
msikiti mtakatifu,
unaona, kuelekea msikiti mtakatifu wakati Unaona, eh?
wakati wa sala.
Kwa hiyo ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu, anasema wakati wa sala tuelekee kule. Ndiyo maana Waislamu wanaelekea kule, hiyo ndiyo sababu. Na hizi Waislamu tu, hata wale waliotangulia umma zingine walielezewa waelekee kule, lakini wewe kwa sababu si Mkristo, si Myahudi, katika watu wa vitabu wa huko ndio hauna habari hizo. Mpe maiki mwalimu.
Haya.
Naam.
Mwalimu, naomba nisomee 150 hiyo 2 150.
Haya, twende.
Na usome ufafanuzi wake.
Hawe soma tu alafu utaumia vibaya. Afadhali usingeenda. Alafu najua pale unaenda kule tumepita miaka 20 iliyopita.
Inasema
Pita tu sasa nijikumbushe.
na popote uendako geuza uso wako kwenye msikiti mtakatifu, na popote mlipo geuzeni nyuso zenu upande ulioko msikiti huo, ili watu wasiwe na hoja juu yenu, isipokuwa wale waliodhulumu nafsi zao miongoni mwao.
Sawa. Ndio. Sawa. Sawa. Haya. Haya, twende.
Hao inasema watafuta lolote tu la kukutukaneni, msiwaogope, niogopeni mimi.
Haya. Aha. Haya, mpe
Ufafanuzi.
haya ufafanuzi, soma.
Inasema
Ndio.
angelijua angeenda huko. Inasema watu walio waovu kabisa, hata ukweli namna gani ukiwadhihirikia hawakubali, bali hutafuta vipengenge vya kutukania, japo havipo.
Ya ataumia. Ndio. Ndio. Haya. Haya. Haya.
Basi hao inataka mtu asiwajali.
Haya, mpe. Maana yake nini?
Sasa mwalimu, wakati amesoma hiyo 150 imesema waelekee, angalao Korani nayo tafsiri vizuri ni baruani, angalao inasema kwamba watu waelekee kule Maka ili watu wasiwe na hoja kwao.
Sawa.
Ina maana gani hiyo? Inamaanisha nini? Ili watu wasiwe na hoja kwao.
Sipa
Kwa nini?
Watu wasio na hoja pale ni Mayahudi. Angalia, ni historia. Kwa nini jibu ni hili? Nisikilize vizuri. Watu wasio na hoja wanaozungumziwa pale ni Mayahudi. Ushasikia vizuri?
Naam.
Kwa nini Mungu anasema kwamba wasiwe na hoja juu ya Waislamu? Kwa sababu kuna kipindi kama mwaka moja unusu hivi nafikiri, au miezi 6. Hebu pateshe Samir, miezi 6, mwaka moja unusu, walielekea Baitul Maqdis.
Mwaka moja hivi
Mwaka moja kwa kweli, mwaka kama moja mpe. Ushasikia?
Naam.
Waislamu walikuwa wanaelekea kule Jerusalem. Ushasikia vizuri?
Nimekusikia.
Wakati huo walikuwa Madina. Sasa walipokuwa wanaelekea Jerusalem, baadaye Mwenyezi Mungu akateremsha aya kwamba warudi waelekee Maka. Mayahudi wakaanza kuongea, wakasema hawa wana shida gani? Mbona vigeugeu wanageuka huku na kule? Ndio pale Mungu anasema kwamba wasiwe na hoja juu yenu. Kwa nini? Mungu anasema mashariki na magharibi ni ya Mungu, wasileta hoja ya aina yoyote.
ni 16 months.
Mwezi ndio hiyo, karibu mwaka moja unusu. Thank you very much. Unaona eh? Ilikuwa karibu mwaka moja unusu. Kwa hiyo Mayahudi wakaanza kuzungumza zungumza, hawa Waislamu mbona hawana msimamo? Mbona mara huku, mbona mara huko? Ndio Mungu anateremsha aya hiyo kuwajibu hao Mayahudi Kwamba maneno anayezungumza ya kutukana kwamba hawa hawana mwelekeo, hawana msimamo. Hapa Mungu anawajibu na kuambia kwamba wasije wakiwa na hoja juu yenu. Mpe huyo 242, anzia hapo.
42 inasema hivi, mwalimu wangu, katika Al-Quran Al-Karim inasema sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an silivyo an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yashau ila siratin mustaqim.
Naam. Hiyo hiyo kabisa, hapo hapo, ndio hapo hapo.
Inasema karibuni wapumbavu.
Unasikia sasa pale juu, maana umesoma 50, ungeanzia 142 usingeuliza hili swali. Karibuni wapumbavu,
Inarudia ikisema karibuni wapumbavu miongoni mwa watu watasema,
ndio miongoni mwa watu. Nasikia watu wasiwe na hoja. Sasa Mungu anasema wapumbavu miongoni mwa watu watasema nini?
nini kilichowageuza kutoka kibla chao
Unaona nini kilichowageuza kutoka katika kibla chao?
walichokuwa wakikielekea?
Twende, sema waambie.
Sema uwaambie, mashariki na magharibi
Unaona, mashariki na magharibi, ndio hapo sasa wanajibiwa, mashariki na magharibi ni ya Mungu.
ni ya Mwenyezi Mungu.
Bimaana Waislamu tunaweza elekea Jerusalem, tunaweza elekea Maka, yote ni ya Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio hoja ambayo Mungu anazungumzia. Mpe mic.
Anayo.
Shanipata vizuri?
Nimekupata vizuri.
Haya.
Sasa mwalimu, hiyo sehemu ya kibla hiyo, ingawaje pia tumeona kwa YouTube na tumeona mnara
Umeona nini?
huko Maka huko, tumeona watu wakisujudia ule mnara,
Nini hiyo? Mnara upi?
ule mnara ambao uko Maka.
Mnara ni nini?
Mnara, acha tu niseme ni kama jiwe
Unaona sasa Waislamu, ina lillahi.
Alkaba.
Subiri kidogo. Unajua ndugu yangu, unafaa unauliza kitu ambacho unajua nini unauliza. Usizungumze tu unachukua lugha mahali unapachika mahali unafikiri ndio ndipo. Hapana. Mnara ni kitu iko kwa msikiti ndefu, hiyo ndio inaitwa mnara.
Ndiyo,
Msikiti wote na mnara kama ishara kwamba huu ni msikiti, ndio design ya kujenga msikiti. Na mnara imewekwa zamani, watu wanapanda kule juu wanaadhinia pale. Ilikuwa kuna nini, microphone, hakuna ma speakers, ilikuwa inatumika kama sehemu ya kuadhinia.
Ndiyo mwalimu.
Sasa imebaki kama ukumbusho kwetu.
Sasa mwalimu, napenda anisomee Walawi 26. Walawi 26.
Asubiri sasa, Walawi 26 ina nini? Ndio hii tumewacha, tunaenda kwingine ama nini?
Ndio sasa tunazungumzia hiyo hiyo tu.
Mnara
Ndio nataka nisomee Walawi 26.
yaani,
Walawi 26 tuone Musa anaambia aje wana wa Israeli.
twende basi. Yaani leo nashangaa nione Maka ndani ya Walawi, yaani mnara ndani ya Walawi.
Alafu huyo mzee ananifurahisha. Ai,
Atende tu, wacha nisifanye ubishi.
mambo ya Walawi. Mzee wetu anasema
Ndio
huyu kijana anatumiwa na shetani.
huyu kijana kijana mzuri, sio Waislamu, si anauliza maswali vizuri, si kama huyu mbishi huyu mzee Kiara.
Nini?
Unajua mnaambia akili ni nini?
Nywele.
Mnaona kana nywele huyo, ndio maana yake,
Walawi ngapi? Ngapi?
ndio maana yake.
26 ngapi?
Haya, 26 ngapi?
Kuanzia 1.
Haya,
Inasema hivi mwalimu wangu, msifanye sanamu yoyote, wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Shishikeni sabato zangu na kupastahi patakatifu pangu, mimi ndimi Bwana. Kwa hivyo sasa swali langu ni hivi, kwa sababu ndani ya Korani
swali asubiri, wewe umetoa Walawi 26, sijaelewa maana yake nini?
Walawi 26 inazungumzia kuhusu mnara,
Inasema mnara imefanyaje?
watu wasianguka na kusujudia huo mnara.
Nani, subiri, nani amesikia andiko kama hilo hapo?
Wacha arudie.
Mimi nasikia imetaja mnara, msifanye sanamu aina yoyote, msifanye mnara, si ndio imesema? Kama kuna kusujudu, mwalimu nioneshe.
Inasema msifanye sanamu yoyote
Unasikia, msifanye sanamu yoyote.
wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga.
Ndiyo. Unaona, unaona kwanza sanamu ya kuchonga.
Kujisimamishia.
Haya, ndiyo, wala mnara.
Inazidi kusema wala mnara, wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ehe, ehe, Haya, mpe sasa. Ehe,
Sasa mwalimu, kawaida kama watu wameweka hapo, wacha nizungumze tu, mimi sina haraka. Kama kwa mfano watu kama wameweka jiwe mahali pamoja, wameweka jiwe kama hapa, kama kawaida, kwa sababu wamefanya kila
Angalia Shadrack, sitaki upoteze umma. Hatuzungumzii jiwe, sawa eh? Tunazungumzia mnara. Subiri kidogo, subiri, subiri.
imeandikwa mara mbili, mnara, jiwe na sanamu.
Angalia Shadrack, unaniona mimi? Mimi huende in a professional way. Ushasikia?
Sasa
Siendangi fire fire. Wewe ulisema kwamba kuna mnara kule, alisema akusema?
nilisema
Akasema, nikamwambia mimi sijaona mnara kule, unazungumzia nini? Ndio akaanza, oh, unajua kuna sijui nini, kuna nini. Nikamwambia si mnara, nikamwambia mnara iko katika misikiti, na nikasema kazi ya minara hiyo ni kwamba zamani hakuna nini, hakuna microphone, watu walikuwa wanapanda juu wanaadhini pale. Maana ukiangalia minara za zamani ni pana, hata zingine zina mpaka ngazi. Watu walikuwa wanapanda juu waadhini ili kwamba sauti ifike mbali. Sasa wewe ukasoma 26:1 Walawi, ushaona eh? Ikataja pale mnara, nikakuuliza swali, haya, nimesikia mnara, mnara una nini?
na jiwe,
Jiwe. Tunarudi tunamaliza mnara, tunakuja kwa jiwe. Mnara una nini pale?
mnara ina maana ya kwamba kuna watu wanasujudia huo mnara ambao watu wamejisimamishia
Asante, asante. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kinachokatazwa ni kusujudia nini na nini na nini.
kusujudia sanamu na jiwe na mnara,
Asante. Kwa hiyo ukisujudia mnara ni nini?
hiyo ni dhambi.
Ni dhambi. Mpe huyo 53:62 Qurani.
Inasema Al-Quran Al-Karim 53.
Haya, haya,
53, mwalimu wangu. Ngapi mwalimu?
53:62. Haya, sina tabu, tunataka tumalize mnara tuende kwa jiwe. Ama sivyo Waislamu, usije ukataja kitu. Kuna watu wako hapa wanasikiliza, alafu wachukue wrong information waende naye nyumbani. Unasoma andiko juu juu unaruka, alafu ati twende. Siendangi hivyo.
53 inasema basi
62 nini? Basi
msujudieni Mwenyezi Mungu,
hapana, msujudieni mnara.
msujudieni Mwenyezi Mungu,
Mnara, angalia vizuri.
basi msujudieni Mwenyezi Mungu na mumwabudu.
Na nini? Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu wanasujudia Mwenyezi Mungu. Waislamu hawasujudii mnara. Labda leta andiko linaloonesha kwamba Waislamu wameacha kumsujudia Mwenyezi Mungu, sasa wanamsujudia mnara, alafu jenge hoja yako, ama sivyo?
Sasa mwalimu, kweli kabisa.
Haya, twende kwa
Sasa swali langu ni hili,
haya, ashaelewa sasa. Kisikia swali langu ni hili, maana ile nishaelewa.
nimekuelewa ndiyo,
Sasa tunasafiri kwingine. Haya, twende.
kwa sababu katika kitabu cha Zaburi kinasema ya kwamba Daudi anasema ya kwamba kama ningepanda mbinguni Mungu ako, kama ningeenda kuzimu Mungu ako, na akasema kwamba umenizingira nyuma na mbele. Ina maana ya kwamba unaposujudu hata ukiangalia mahali popote, basi Mungu anasikia maombi yako. Lakini Muislamu asipoangalia, asipoelekea kibla ama mark kulingana na Korani, basi maombi yake hayafanyi kazi. Maana sasa ukisujudu kuangalia huko haiwezekani.
Okay, asante sana, maoni yako ya kichwa, lakini ndio hivyo hivyo tunakuachia wewe. Unaamini Biblia,
Naiamini kabisa,
unaifuata, unaikanusha?
naifuata,
Ikisema kitu utatii, utakataa.
nitatii.
Mpe huyo 12:5 Taurati. Mimi sina tabu, ama sivyo Waislamu, taratibu tu.
12
12:5 Taurati.
Inasema Lakini
Inasema ndio. Lakini
mahali atakapochagua Bwana
unaona, mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Mungu wenu katika kabila zenu zote
katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake.
apaweke jina lake, maana ni makao yake. Inazidi kusema, elekezeni, elekezeni nyuso zenu hapo.
Nini? Elekezeni, elekezeni Mpe huyo. Waislamu takbir. Umesikia andiko hilo?
Nimesikia.
Taurati amepewa nani?
Amepewa Musa.
Musa. Katika Taurati 12:5 Mungu anasema mahali atakapochagua apaweke jina lake.
Ndio.
Watu wanaambiwa waelekeze uso zao wapi?
Waelekeze nyuso zao huko huko ambapo kuna jina la Mungu.
Aha, very good. Ndio maana Waislamu wanaelekeza jina nini uso zao wapi?
Sasa mwalimu,
Ah, sio sasa, sasa baadaye, sasa baadaye. Ndiyo maana Waislamu wanaelekeza uso zao wapi?
yes,
Ndiyo maana Waislamu wakiwa katika ibada wanaelekeza uso zao wapi?
ndio, ndio, wanaelekeza nyuso zao
Kwa sababu Mungu ameweka jina lake wapi?
Yerusalemu.
Aha, sio Yerusalemu, ameweka wapi?
Ni wapi? Nipe andiko kwa Biblia, ameweka maji.
Angalia.
Nipe andiko
Waislamu takbir! Hii ni dalili ya kushindwa. Hii ni dalili ya kushindwa.
mwalimu.
Mwalimu, huyu jamaa concentrate, kwa sababu kila unapomuuliza anashindwa kukujibu, kwa sababu huyu anamwambia maneno, sasa anamchanganya.
Subiri. Nani? Huyu unajua huwa anatumia dawa. Na mimi umpa advice. Ukienda Isli ni kumoto. Kule tembea hivyo. Ukija hapa pressure itapanda, tembea na dawa, maji nilikupea advice. Hapa takubaia bure. Wewe ukisikia pressure imepanda, kisha maji tunakupa, meza tembe unatulia. Lakini ukija hapa kutusumbua, shauri yako takuwekelea maandiko utaumia. Shadrack, wanaofanya Waislamu si makosa. Wewe unayezungumza kwamba Waislamu wanaelekea kule kwamba Mungu sijui yuko wapi, hiyo kwako inamaanisha masomo kidogo uko chini, kwa sababu taratibu hiyo Mungu alifanya na wana wa Israeli, na wana wa Israeli mpaka leo ninavyozungumza na wewe, mpaka leo wote, hakuna sehemu yote katika dunia anaelekea Jerusalem leo, sio zamani. Sasa ukisema kwamba Waislamu sijui eti Mungu yuko Maka, unamaanisha kwa ufupi kwamba Mungu wa Israeli naye yuko Jerusalem. Hiyo ni kuonesha kwamba wewe si msomi.
Mwalimu,
Mungu, subiri, Mungu hahitaji kukaa katika nchi, na Mungu ukimwabudu ndiyo utamwabudu, lakini ikifika katika sala, maombi, utamwomba Mungu kwa njia yoyote. Umesimama, umeketi, umeelekea kokote pale, haina shida, ile inaitwa dua. Lakini katika sala lazima uelekee sehemu aliyochagua Mungu. Mungu alichagua sehemu mbili katika ulimwengu.
Na
Sehemu ya kwanza amechagua Yerusalemu, sehemu ya pili amechagua Maka.
ya pili sikatai,
Subiri, yote mbili aliyeijenga aliweka misingi yake ni Nabii Ibrahim. Subiri kidogo, siwe na haraka, siwe na haraka, wacha watu wapate faida.
ndio nasema sawa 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 sawa.
Nabii Ibrahim kwanza akaweka msingi wa Maka, akaiweka msingi wake. Baada ya miaka 40 akaenda akaweka tena msingi mwingine wa Yerusalemu. Yeye ndiyo muasisi wa mijengo yote mbili. Wa Maka akaijenga yeye akiwa na Ismail, lakini wa Yerusalemu hakuijenga Nabii Ibrahim mpaka alipokuja Nabii Suleiman. Nabii Suleiman ndo akaijenga, na Nabii Suleiman alipojenga akazungumza maneno ya hikma kwa mtu mwenye akili duniani. Mpatie ni kuoneshe kitu. Wafalme wa Kwanza 9:1 ama 9:26. Nafikiri 9:1 nzuri.
Mambo ya Wafalme
Wa Kwanza 9:1. Yeye amejenga ile Yerusalemu. Alipomaliza akazungumza maneno ya hikma, anasema tunajua Mungu huko kila mahali na unasikia maombi ya kila mtu, lakini nakuomba jibu maombi ya mtu yeyote atakayeelekea akielekea nyumba hii. Si kwamba Mungu yuko pale ndani, hapana, ni jina tu limewekwa pale.
Twende mwalimu.
Inasema hivi mwalimu wangu, ikawa Suleimani alipokwisha kuijenga nyumba ya Bwana
Naam. Ikawa Suleimani, unaona, amekwisha kuijenga nyumba ya Bwana
na nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake Suleimani, naye akataka kuyafanya.
na nyumba ya mfalme. Twende. Naye sawa,
Basi Bwana akamtokea Suleimani mara ya pili kama alivyomtokea huko Gibeoni.
Ndiyo, ndiyo,
Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu, nimeitakasa nyumba hii
ehe, sawa sawa. Unaona, Mungu mwenyewe amekuja akazungumza na Suleiman akamwambia, nimeitakasa nyumba hii, twende ili.
ili niweke jina langu humo milele.
Unaona, kwa hiyo ameitakasa kwa kuweka jina, sio kwamba amekuja kuishi pale, hapana, ni kuitakasa kwa kuweka jina lake pale. Twende mwalimu.
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, inasema tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote.
Ndiyo, ndiyo, na moyo wangu. Mungu anasema macho yangu na moyo wangu utakuwa katika nyumba hii siku zote. Twende.
Inazidi kusema mwalimu wangu, nawe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili, kufanya hayo yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapokifanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele.
Ndiyo, nawe ndiyo, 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 sawa sawa. Nini? Hebu teremka 26.
26 inasema hivi mwalimu wangu, tena mfalme Suleiman akaunda merekebu huko Ezioni Geberi.
Ndiyo, tena ndiyo. Haya, achia hapo. Kwa hiyo maandiko yale ni ndefu, ukiteremka chini, Suleiman anazidi kuomba akisema kwamba ewe Mwenyezi Mungu usikie dua ya mtumishi wake mtu yoyote ambaye ataomba. Nafikiri 8:26 sio 9. Nenda 8:26, Wafalme hiyo hiyo wa kwanza.
8:26 inasema hivi mwalimu wangu, 26 inasema kama ilivyoandikwa, sasa ewe Mungu wa Israeli,
Ndio. Sasa unaona, huyu ni Suleiman anazungumza, ewe Mungu wa Israeli,
ewe Mungu wa Israeli, nakusihi ulithibitishe neno lake
twende na kusihi ulithibitishe neno lako.
ulilomwambia mtumishi wako.
Nani?
Tazama mtumishi wako Daudi baba yangu.
Tazama, ndiyo, twende.
Lakini Mungu je, atakaa kweli kweli juu ya nchi?
Je, Mungu? Unaona, Mungu anaweza kaa juu ya nchi, maanake amejenga nyumba ya Mungu. Sasa anauliza, Mungu atakaa juu ya nchi? Bi maana Mungu atakaa ndani ya nyumba hii. Twende.
Tazama, mbingu hazikutoshi,
Tazama, mbingu kwanza hazikutoshi, wala mbingu za mbingu hazikutoshi.
wala mbingu za mbingu, sembuse nyumba hili niliyoijenga.
Twende.
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, walakini uyaelekee maombi
Ndiyo, walakini, unasikia sasa mambo ya hikma. Walakini elekea maombi ya mtumwa wako na dua yake, ewe Bwana, ndiyo, usikilize sauti
ya mtumwa wako na dua yake, ewe Bwana Mungu wangu, uisikilize sauti na maombi ya mtumwa wako
na maombi ya mtumwa wako aombaye.
aombayo mbele zako leo.
Unaona, ya mtumwa wako aombaye mbele zako, bi maana atakayeomba akielekea nyumba hii, sikiliza sauti yake, sikiliza maombi yake, sikiliza dua zake. Mpe maiki, shampata vizuri eh?
Anayo
Kwa hiyo pale ni jina ya Mungu tu imewekwa, na Maka ni jina ya Mungu imewekwa.
Nimekupata vizuri? Ndio, ndio
Sio Mungu anakaa Maka wala kwamba anakaa Yerusalemu, hapana, ni jina yake tu. Mungu hatoshi katika ardhi.
mwalimu.
Haya, swali lingine.
Yohana 4:17 mpaka 20, alafu nimpatie huyu mwenzangu hiyo peke yake.
Haya,
Yohana 4
4:17
anasema 4:19 anasema
anataka 21. Wewe enda tu 21, wacha kujisumbua.
Anzia 19.
Anza 21.
yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasayo kuabudu. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Na akasema ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Sasa hapo Amesema ya kwamba saa inakuja ambayo watu hawatamwabudu Mungu katika mlima yoyote ila katika
Usiongeze neno.
Sasa inasema ninyi mnamwabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho.
Anasema saa yaje ambayo,
Wacha nifika hapo sasa. Saa inakuja nayo sasa ipo ambayo waabudu halisi sini
usiruke, usibadilishe. Umezungumza kitu ambayo unajaribu badilisha.
ndio ninasoma 23
Anzia 21.
kuanzia 21, si ujanja, ninasoma 21 mpaka 23.
Wacha ujanja. Haya, twende.
Yesu akamwambia, mama, unisadiki.
Ndio hapo unaruka. Twende.
Arukaje jameni?
Ndio hapo unaruka unateremka, twende.
Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Ndio. Wapi? Wala subiri hapo hapo. Nataka uniambie mlima huu ni upi na mlima wa Yerusalemu ni upi? Kwanza nakupa dakika 5, ambia huyu kipara na yule kipara mwingine wakusaidie, mjadiliane. Mimi narudi kwenyu saa hizi hizi, utufundishe mlima anaozungumza Yesu ni upi na mlima wa Yerusalemu ni upi, na amesema hivyo kwa nini na maana yake ni nini? Waislamu takbir. Yeye anaingia mahali hawezi, anaingia mahali hajui.